Familia moja katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu inakabiliwa na masaibu kufuatia kuzuiliwa kwa mwili wa jamaa yao kwa kukosa kulipa gharama ya matibabu ya shilingi 77,000 pekee. Florence Wanjiku mwenye umri wa miaka 40 aliaga dunia Jumanne wiki hii katika hospitali ya Kiambu Level 5 baada ya takriban miezi 3 katika kituo hicho cha afya. Florence aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo mwezi Novemba mwaka uliopita. Alitibiwa na kupata nafuu mapema mwaka huu ila akaendelea kuzuiliwa baada ya familia yake kukosa kulipa bili ya matibabu. Florence hatimaye alifariki Jumanne wiki hii baada ya kuugua tena.
Mwili wa Florence Wanjiku unaendelea kuzuiliwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Kiambu Level 5 kutokana na bili ambayo haijalipwa ya 77,000. Ni hali ambayo imepelekea familia yake kutamauka. Florence aliugua Novemba mwaka jana na kulazwa katika hospitali ya Kiambu Level 5 kwa matibabu ya homa ya uti wa mgongo. Baada ya siku 38 hali yake iliimarika, lakini
Nilikuwa naambiwa lazima ni kwanza nitafute pesa, but pesa ilikosekana.
hadi wakati huo bili ya matibabu ilikuwa imefika takriban shilingi 90,000. Familia kupitia vikundi vya WhatsApp na michango kijijini iliweza tu kukusanya shilingi 40,000.
Tumejaribu kuchangachanga tukaweza kulipa pale elfu 40,000. Sasa ikabakia kitu 60 something. Sasa bila alipewa ruhusa, ile bili iliweza kuendelea kupanda na tunatarajia bado itaendelea kupanda juu ya gharama ya mochari.
Florence ambaye alikuwa amepona kabisa kulingana na familia, alizuiliwa na hospitali ya Kiambu Level 5 hadi Jumanne wiki hii alipoaga dunia. Familia inasema aliugua tena na kushindwa na ugonjwa huo.
Ilikuwa wiki ya kwanza alipewa ruhusa kwenda nyumbani, tukapewa bill ilikuwa imekaribia 100K.
Sasa tunasikia tena amekufa. Sasa wakati ile alipelekwa mochari ya Kiambu akaambiwa hakuna mambo ya kutoka.
Florence amewaacha watoto 6 ambao sasa hawana msaada.
Mi nikisema kwangu for ati si ati niko na pesa ya kwenda kulipa hiyo ingine ati imebaki, hapana. Na sasa mi ndiye mkubwa wa hawa watoto sasa. Lazima nipambane sasa na wao.
Serikali ya kaunti ya Kiambu, baada ya juhudi zetu za kupata maoni, iliahidi kuharakisha kuachiliwa kwa mwili kwa familia na kusitisha bili ya matibabu ya Florence Wanjiku. Familia ya Florence ikiendelea kuomboleza, inatumai kwamba itaweza kupata usaidizi ili kumpumzisha mpendwa wao. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Githunguri, kaunti ya Kiambu.